Kwa hiyo nilikuwa naongelea kuhusu ku protect our territory. Unaona, kwa mfano last weekend nilikuwa na watu wa Zambia ambao ni wadau kabisa, wale A-list artist na DJs walikuwa wamekuja hapa kwa ajili ya weekend tu, lakini katika kitu ambacho walikuwa na kicomplain kuliko vyote ni kwamba why you guys mlikuwa mna, yani nyinyi ndio mmetengeneza za Bongo Flava na ilikuwa imeshafika hadi huko Mazambia, inazidi kwenda chini, kwenda huko juu huko, yani kwenda chini maana yake kwenda kusini mwa Afrika na sehemu zingine. Why sasa hivi mnaacha kufanya ule mziki mlikuwa mnaufanya, mnaanza kuwa South Africans wanna be? Mbona sisi hatufanyi hizo miziki ya let's say ya South Africa na tunajua business, tumefocus na miziki yetu. Kiukweli mimi mwenyewe binafsi iliniuma kwa sababu ni kitu ambacho nimejitahidi sana kukipaziaga sauti, lakini mwanzo ikaonekana kama huyu jamaa bwana ana nani tu, ana bana hate anafanya nini, lakini sometimes tunavyotoaga ya matamko au kutoa unaposema kumpa mtu angalizo ni kwamba tunapishana katika vision as visionary, because mtu unaweza kuwa ni visionary, unaweza kuona kitu kile kule mbele kuwa downfall yake itakuwa kule mbele, lakini mtu mwingine anakuwa haielewi, unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba the way ambavyo tunavyofanya muziki yetu inabidi, kwa mfano ukirudi 2010 au let's say 2012 hapo katikati tulikuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuisukuma zaidi, lakini let's say wewe sasa hivi unaenda kwenye jukwaa la Afro Nation, unaenda kuperform pale, unakuta wa Nigeria na perform pale, kuna wa South Africa, wewe unatoka Tanzania unaanza kuimba Aibo Aibo sijui nini nini, hamna mtu atajua wewe ni West Africa. Come on man. Kwa sababu kila mtu ana focus kwenye nani yake, umeelewa? Ndio maana hii kitu nilitoa angalizo pia tangu mwanzo, we need to protect our territory. Alafu kilichokuwa kinachoniumiza kichwa zaidi ni kwamba sisi Tanzania tumepambana tukawazidi Waganda, tukapambana tukazidi wa Kenya, tukawa sasa sisi ndo tume take over. Nowadays sisi tena ndo tunajirudisha nyuma wenyewe, sio kwamba tunazidiwa na mtu, sisi wenyewe tunajirudisha nyuma bila sijui, bila kujua au kwa makusudi, I don't know.